Wabarakatuh. Kwa hakika Habib Saleh aliniambia tushirikiane katika kuandika abiati hizi ambazo kwamba mmezisoma. Kamwambia karihati naima, kariha yangu ya ushairi imelala. Hivi juzi juzi tu nilikuwa nikifungua malafati zangu za shairi, nimejikuta kutoka mwaka mwisho kuandika mashairi ni mwaka 2018. Miaka mingapi sasa? Miaka 7. Na mimi sipendi kuandika mashairi kwa takalufu, kutaka yaja yenyewe. Wakati yalipokuwa yataka kuja, basi utakuta hata umeamshwa usingizini uandike, na ukitaka kulala hulali, utaona jingine limekuja. Kwa hivyo na muda mrefu sijaandika mashairi, niombeeni pengine kariha iamke kwenye usingizi wake. Pili, sitaki kusema mengi. Jana nilikuwa na saa nzima hapa, nilisema mpaka mate yakakauka. Nilikuwa na muhadhara hapa yenye kichwa cha tashihu almafahimi almaghluta. Niliingia sana kwenye masala ya tauhid, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo wale watakunisikia ninavyozungumza, ni muhimu sana waipate kanda hiyo waisikilize, kwa sababu nimeeleza tauhidi na namna ya wale watu wanavyotaka kuipindisha tauhidi. Kwa hivyo leo mko wengi wa kuzungumza, sitaki mimi nichukue nafasi zao, wao hawajazungumza, iwache wao wazungumze, tuondoke hapa. La mwisho namalizia maneno yangu kwa kuomba hapa tuwe na dua kuiombea nchi yetu ya Tanzania ipite kwenye kipindi hiki cha uchaguzi salama salimini, ipite kuku asivunjike mguu. Kwa hivyo sisi wa Kenya, mwaona kule kwa vurugu vurugu yetu, uchumi umerudi nyuma, hali imekuwa nzito. Hatutaki mambo kama haya yatokee na hapa. Hapa kuwe na amani, huko tukisongeka twajua hatuna mahali pa kukimbilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi.